Yes, bwana, ni bado kiza kinene nini ambacho kinaendelea baina ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba pamoja na mzazi mwenzake Tanasha. Japo yapo mengi yanayozungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba wawili hao wameweza kurejeshwa tena, kwa maana ya kwamba penzi lao limeweza kurudi tena baada ya kuweza kuunganishwa na mtoto wao. Hii ni kauli ambayo watu wanapenda kuizungumzia sana, lakini pia vile vile wanakwambia vijana wanapaswa kuwa makini pale ambapo unaoa au unaona mwanamke ambaye tayari walikwisha achana na mtu wake na wakafanikiwa kupata mtoto, kwa sababu kurudiana kwao kumekuwa ni rahisi zaidi. Bwana, ishu hii haina uhakika kwa asilimia nyingi, lakini taarifa za ndani zinadai kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Tanasha kuna kitu ambacho kinaendelea. Kama hawajarudiana basi wameweza kupasha kiporo. Sasa kiukweli mambo yamezidi kuwa mengi, lakini pia vile vile kila mmoja kwa namna moja ama nyingine anazungumza jambo lake. Sasa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, lakini japo kuna baadhi ya picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kuonekana zikionyesha wawili hao katika mapozi mbalimbali ambayo watu wengi sana wanadefine kwamba hii si kazi, kwamba wawili hawa kuna kazi ya muziki wanataka kuachia, bali haya ni mahaba. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kila kitu ambacho kinaendelea kiukweli tunaendelea kukifuatilia ili tuweze kukuripotia hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Lakini watu wengi wanazungumza na kusema mambo ambayo yanaendelea yamefikia mahala pazuri kweli kweli. Jamani, hili jambo la Zuchu ni kwamba Zuchu yeye ameweza kukasirishwa zaidi na kitendo hiki na hata kuweza kuzungumzia kwamba mapenzi wakati mwingine yanaumiza kweli kweli. Ile nyimbo yake aliyoimba na kusema kwamba akiwa walianza kama utani, lakini anashangaa akiwa hapatikani anashindwa mpaka kula. Jamani, haya mambo jiulize sasa katika kipindi hiki ambacho anatambua kabisa kwamba kuna mtu yupo pale nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, na huku taarifa za mitandao mbalimbali zikidai kwamba wawili hao wamerudiana. Sasa yeye anakwambia anaamini kile ambacho anaambiwa na mpenzi wake, lakini kuna wakati naweza nikasema uvumilivu huwa unazidi jamani. Unaweza ukaona mambo yamekuwa mengi na wewe mwenyewe ukasema kwamba mbona hili jambo inaonekana kama ni la kweli hivi. Kwa hivyo maneno mengi siku zote wanakwambia hivi, ukiona kuna moshi juu basi jua chini kuna moto. Jambo ambalo linaendelea huenda likawa ni la kweli, lakini halina uthibitisho maalum kwa sababu bado wao hawajaweza kuthibitisha, na hata kuthibitisha kwao inakuwa ngumu kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikukumbushe tu kwamba hata Bibi Zari the Boss Lady alianza kusikia fununu fununu, lakini mwisho wa siku alipokuja kufuatilia alikuja kujua kwamba ni kweli nguli wa muziki wa Bongo Flava alikuwa amezaa nje na Hamisa. Sasa ishu kubwa ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava na Tanasha yapo yanayozungumzwa mengi. Kwa hivyo cha kufanya ni kubaki hapa hapa Matukio Online TV, bila kusahau kusubscribe na kuacha maoni yako sehemu ya comment section kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Kwa upande wako unaonaje? Je, wawili hawa wamerudiana au ni masuala ya malezi ya mtoto ambayo yanawafanya wao tena waweze kuwa pamoja? Baki nasi, asante sana.